Sawa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapo hapo kwenye nafasi yako kuna dhana kwamba nafasi ya makamu wa rais ambayo wa mamlaka ambayo umepewa kikatiba hayakupi au hayampi mtu anayeshika nafasi hiyo ambayo wewe ndio unaitumikia sasa hivi mamlaka ya kutosha katika utekelezaji. Yaani inaonekana ni nafasi ambayo kama ceremonial. Nini ambacho unaweza kusema?
Mimi nasema dhamira ilikuwa njema. Lakini ukitazama nafasi ya makamu ni nafasi ambayo kama itatumika vizuri mimi naamini itakuwa na tija, kwa sababu tusitazame mamlaka binafsi ya mtu kwamba mimi nina mamlaka gani. Nadhani hiyo sio msingi, kwa sababu kwenye nchi unapokuwa na uongozi bila shaka mamlaka yanakuwa ni pahala pamoja, ni mna rais, wengine nyote mliobaki ni kumsaidia. Sasa kama nafasi ile inatumika vizuri, mimi naamini kwamba inatosha kuweza kuiendeleza au kupata ile dhamira iliyokusudiwa, kwamba rais ana makamu ambaye anashikilia matakwa, anashikilia maoni, anashikilia matarajio ya takriban zaidi ya nusu ya watu wa Zanzibar. Sasa haya rais mwenyewe kwanza, kwa mfano kama natoka chama kama sasa hivi Chama cha Mapinduzi, hawa si rahisi yeye kuwafikia. Anayeweza kuwafikia ni makamu wa kwanza wa rais kwa utaratibu wa kisiasa. Si rahisi rais kuyasikia, si rahisi rais kwenda kuwa na ushawishi katika upande huu wa pili. Kwa hivyo kama anatumika vizuri, manake hilo kama lipo kichwani kwamba nia ni kujenga, manake utaachaje kumtumia makamu wa kwanza kwa ajili kwanza ya kupata ya upande huu, kwa ajili ya kujenga mshikamano, lakini na kwa ajili pia ya kuendeleza matarajio ya huku, nao wakaridhika na mkaweza kwenda kwa amani. Kwa hivyo ni kweli ukitizama kwa maana ya mandate ya kusema labda una mamlaka ya kufanya hili, ya kufanya uteuzi, kiutaratibu ndio ilivyo. Hata kwa mfano hata hapa kwenye serikali ya muungano una rais, makamu wa rais, ukitizama wala hatoki chama cha upinzani, anatoka kwenye chama tawala vile vile, lakini huwezi kusema ana mamlaka, lakini alionayo ni kazi ambayo inaweza kuwa ya msaada mkubwa sana kwa rais kama itakuwa imetumika vizuri, na ndio tunavyoitazama sisi.
Hapo hapo Kija utarudia mara tatu ndani ya dakika moja, umesema kama ikitumika, kama ikitumika,
Kama ikitumika.
Yeah.
kama ikitumika. Kwani haitumiki hivyo, mheshimiwa?
Nasema kwamba kuna naieleza hiyo kwa sababu kwanza kama ni dhana watu waielewe hivyo, lakini la pili ukitizama kwa sasa hivi mimi nasema hatujafika kuitumia ipasavyo. Huo ndio ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujajenga hiyo misingi yenyewe imara ya kujenga umoja wa kitaifa na maridhiano. Ndio tumo katika hatua au katika mchakato wa kuelekea huko. Kwa hivyo kwa sasa hivi ukiangalia ni kwamba ukweli wa mambo bado hatujafika huko, tunajitahidi kwamba tuelekee huko na tufike huko.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ujumla wake wakati watu wanapiga kura na pengine nafasi za juu zinatangazwa kama ambayo umeipata wewe ya makamu wa rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, matumaini ya wengi ni kuona namna ambavyo uchumi wa mtu mmoja mmoja unabadilika, kumaanisha kwamba hali za wananchi zinabadilika ndani ya mwaka mmoja ambao umekuwa pale katika nafasi ya makamu wa rais wa kwanza. Unapata picha gani ya maisha halisi ya Wazanzibari kwa ujumla?
Ukiwa mkweli na kama kiongozi ni lazima tuwe wa kweli, ni kwamba hali za wananchi bado hazijakuwa nzuri. Mwananchi ambaye maisha yake yalivyokuwa mwaka jana na mwaka juzi, ukimuuliza na leo, wengi na tunaokutana nao na ukiwaona hivyo watakwambia no, hali pengine imekuwa kidogo ngumu zaidi kwa sababu mbalimbali. Kuna hili tulilokuwa tumepitia ambalo ni la kidunia la janga la corona, lakini na pia hali ya uchumi wa kidunia ambayo umeendana na haya majanga yaliyopitia, lakini na pili kwa sisi wenyewe Zanzibar ukiangalia ni kwamba hakuna kitu ambacho mpaka sasa kikubwa Ambacho ule uwekezaji uliofanyika umezaa tija kwa mwananchi mmoja mmoja. Ukitizama biashara kubwa ambayo imekuwa kwa Zanzibar labda ni ya utalii. Lakini ukitizama biashara ya utalii, ukitizama sekta ya utalii ambayo kwa sasa ndio kama sekta mama kwa upande wa Zanzibar, ili mwananchi mmoja mmoja aweze kufaidika, ni lazima huu mwananchi uwe umemtayarisha. Kwa mfano Zanzibar leo tuna mahoteli zaidi ya 600. Haya yana mahitaji mbalimbali, yana mahitaji kwa mfano ya mboga mboga, yana mahitaji ya kwa mfano kama kuku, yana mahitaji ya vifaa, furniture na vitu vingine. Sasa kwa sababu kwa muda mrefu hatuna watu ambao tumewawezesha au hatukuwa tumeandaa misingi au sera za uwezeshaji ya mwananchi mmoja mmoja akaweza, tukawa tuna wazalishaji wengi wa kuku, asilimia pengine 80 90 ya mahitaji ya mahoteli yakatoka Zanzibar, ya mboga mboga vile vile na vitu vingine. Kama tukifikia huko, mimi ninaamini kwamba upande wa ajira, upande wa maisha ya watu kwa ujumla, wavuvi na watu wengine yatakuwa mazuri, lakini ni ukweli kwamba bado hatujafika huko. Ndio maana mahoteli almost asilimia 80 ya mahitaji yao bado wanatoa kutoka nje. Hata kwa upande wa wafanyakazi bado, kwa mfano unaweza kuangalia watu kama maofisa wa utumishi, yani human resource officers, ambazo kuna watu wengi tu Zanzibar, vijana wetu ambao wanao uwezo wa kutumikia nafasi hizo, lakini walitakiwa wamesoma, lakini ukitazama mahitaji yenyewe ya soko la utalii, ya hii biashara ya utalii, wanahitaji watu ambao wamefikia kiwango fulani ili waweze kutumikia nafasi hizo. Kwa Zanzibar mtu katoka chuo kikuu pengine akamaliza diploma, lakini hatukuwa na mipango mizuri ya huyo kumrepackage au tuseme wazungu wanasema kucommercialize ile elimu aliyokuwa nayo, tukaipackage vizuri akaweza kuajirika katika nafasi kama hizi. Kwa unakuta nafasi hizi asilimia 70 80 wanatoka nje ya Zanzibar. Sasa kusema kweli ni kwamba ni jambo ambalo linahitaji maandalizi, yanahitaji maono, yanahitaji sera sahihi na litachukua muda kidogo.
Kumekuwa na baadhi ya bidhaa zikipambana kuja bara na bara pengine kwenda kule, na mwaka juzi, mwaka majuzi kuna suala kubwa sana, sukari ya Zanzibar imeonekana bara inakwenda inarudi, lakini kama alivyosema Pije, tulikuwa tunategemea ustawi wa wana Zanzibar utakuwa unaimarika kwa kadri maridhiano yanavyokwenda na kadri pia kero za muungano zinavyozidi kutatuka. Nini komenti yako dhidi ya hizi bidhaa ambazo zinatakiwa kuwepo bara, upungufu huku tunazihitaji kule, zikija ukitoka na bidhaa Zanzibar kuja huku unaanza kuanza na uzuri umeshakuwepo kwenye ile kamishna pale ya mapato. Kuna pengine mawazo yako fulani ulitamani uyaone leo yanatokea na ustawi wa Zanzibar. Nini mtazamo wako?
Mimi nahisi kwamba Tanzania tuna tatizo kubwa la mimi niseme maono, tuseme kama taifa kwanza. Na katika hii dhana ulioizungumza, tusichukue labda bidhaa moja moja, tusichukue ishi moja moja. Tuchukue kwanza kwa mfano kwenye hili suala lenyewe la muungano. Unajua muungano kwa muda mrefu tumeufanya kama ni wa kisiasa zaidi, yaani ni suala la kama udhibiti wa siasa fulani, udhibiti wa kwamba hawa wasielekee huku wasirudi tena kule. Ndio maana unamkuta mtu mpaka leo anazungumza Zanzibar ikiachiwa itakuwa hivi, lakini zaidi kwa misingi ya kisiasa ambayo ni potofu kwa kiasi kikubwa sana. Mwingine nadhani kwamba labda Zanzibar sasa tuna tatizo hilo. Mimi nadhani la kwanza ni kwa sababu hatujafika pahala tukautazama muungano katika misingi ya kiuchumi. Na tuna mifano mingi mizuri tu duniani kwamba tungekuwa tunaangalia kwamba nini potential ya Zanzibar, mchango wake kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nini Zanzibar inaweza tukashirikiana vipi na Tanzania bara katika misingi pia ya kiuchumi. Ukitazama Tanzania bara inaweza kufaidika sana na Zanzibar kwa sababu ya historia yake, ya identity yake, pahala ilipo. Kama tutaona kama walivyoona kwa mfano wenzetu wa China. Wachina wana visiwa vyao vile Hong Kong, Macau, Ni visiwa ambavyo havijawahi kuwa nchi huru, ni sehemu ya China miaka yote, lakini kwa sababu ya mahitaji ya kiuchumi wameweza kuvifanya vile. Ndio maana wana ile policy ya kusema nchi moja mifumo tofauti, one country two systems, kwamba waache kwa mazingira ya visiwa, waache zijiendeshe na kwa misingi ambayo inakubalika kwa uchumi wa visiwa na hasa kwa misingi walioanza, na wamefaidika sana. China leo ukitizama investment kubwa zimetoka Hong Kong, zimetoka Macau vile vile, zimetoka Taiwan vile vile, kwa sababu wameona potential. Na ukitizama wengi wanatazama kwa mfano kwamba labda Zanzibar kwa udogo wake basi kama vile labda ni mzigo kwa Tanzania bara, na inaonekana kama ni labda ya kudandia, lakini wanasahau kwamba dunia haiko hivyo. Kama unaendeleza pale pahala kwa potential ilionayo ambayo ni tofauti na Tanzania bara, ukitizama faida inaweza kuwa kubwa, na ndio tunachokiona kwa mfano Singapore na Malaysia. Singapore ilikuwa ndani ya muungano 63 ikatolewa 65, lakini sasa hivi ukitizama kwamba Singapore ni iko mbali unaweza kusema kuliko Malaysia. Ukitizama kwa mfano leo utalii tu kwenye arrivals za Singapore, nchi yenyewe kidogo sana, lakini ukitizama utalii wao umekuwa kiasi kwamba mapato yao ya kutokana na utalii tu basi yanaweza kufinance budget yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na change ikabaki kidogo. Kwa hivyo na kijinchi kidogo is 750 square kilometers compared to tizame na Tanzania yetu yote square kilometers 940,000 na ushe, sijui zinatoka elfu ngapi Singapore, lakini wale hawana kitu, hawana maji, hawana resource yote. Oh, those mambo yote tulionao, lakini by far wanatushinda. Arrivals zao za watalii bila kabla ya COVID almost 23 million. Ni maajabu unaweza kusema, lakini wameweza sisi tuna celebrate milioni 1.5. Ni kitu cha ajabu. Kwa hivyo nadhani tunahitaji kufikiri, tunahitaji kuwa na maono, tunahitaji kuona namna gani tutaitumia, alafu hatuwezi kufika pahala watu wazima viongozi wenye maono tukashindana kwenye sukari tani 2,000. Watu wazima mnakaa kikao mnajadili tani 2,000. Sio haina afya kwa kweli, sio nzuri.
Na ikitokea sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwamba kama inavyozungumzwa hivi sasa, majuzi tuliona baadhi ya vyama vya upinzani vikikumbushia kuhusiana na ishu ya katiba, lakini pia wiki iliyopita tukapata taarifa kupitia vyombo mbalimbali vya habari kwamba CCM na yenyewe inaomba pia vyama vya upinzani vishirikiane navyo kwa ajili ya swala zima la katiba. Nini maoni yako? Turudi kwenye bunge la katiba? Turudi kwenye process ya kukusanya maoni upya, au tuanzie pale kwenye rasimu ya mzee Warioba? Hili unalizungumziaje?
Kwanza suala la kuwa na katiba mpya si suala la kwamba wala halikuhitaji tena mjadala wa hivyo, lakini it's good kwamba sasa hivi ni namna tu sasa tunachotofautiana pengine namna ya kuifikia. Na sisi tunaamini, mimi naamini kwamba mchakato wa katiba mpya kwa hali tulivyo sasa hivi ungeanza pia na kuwa na kuhakikisha kwamba tuna tume huru ya uchaguzi. Hilo la kwanza. Lakini labda tuache hilo, pengine tukipata wasaa pengine tulizungumze kwa nini tunasema hivyo. Lakini nije kwenye suala lako, tuanze wapi? Kwa maana ya kwamba tuanze pale tulipoishia, tuanze upya. Mimi nahisi kwamba mchakato ule tulikuwa tumefika pahala pazuri mpaka tunakusanya maoni ya watu, mpaka tume ya Warioba imekamilisha kazi yake iliyokuwa kisheria. Tatizo limetokea pengine ya tafsiri ya sheria, pengine tatizo limetokea katika kutafsiri malengo au kufikia hiyo katiba mpya. Nadhani tatizo lilitokea pale kuja na katiba pendekezo ambayo Haikuwa na maridhiano ya kitaifa, kwa sababu tukumbuke kwamba wakati ule Ukawa walipotoka, ina maana ikabaki Chama cha Mapinduzi, niseme mimi peke yake, vilikuwemo na vyama vingine, lakini ukitizama chama ambacho pengine uwakilishi wao ulivyokuwa, utakuta kwamba na sijui ni sidhani kama vingine hata vilikuwa na hata na mbunge. Kwa hivyo tuseme walibaki Chama cha Mapinduzi peke yao na wakaendesha mchakato ule kwa kulingana na mtazamo wao, na ikaja katiba pendekezwa kwa mtazamo wao na malengo yao, kitu ambacho si sahihi kutumia katiba inayopendekezwa kusema tuendeleze mchakato. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mwanzo hiyo niliyosema, mimi nilikuwemo kwenye mchakato mpaka ulipokamilishwa, mpaka nikatoka, na nina cheti cha Mheshimiwa Sitta cha kwamba cha ushiriki wa bunge la katiba. Lakini sasa ukitizama kuna mambo mimi nadhani mawili matatu tuyazingatie sana kama Watanzania, kama taifa. Tuache siasa. Jambo la kwanza, hapa tulipofika, mimi nadhani kama taifa kwanza tujiulize, tunataka katiba mpya kwa sababu tu chama fulani kiwe na viti bungeni, chama fulani kiendelee kuwepo, au chama gani ndio kiendelee au kiingie madarakani? Mimi nadhani huo ni msimamo, ni mtazamo si sawa kama nchi. Mimi nadhani sasa hivi tumepata fursa hii, na fursa hii tulionayo ya amani, fursa ya kwamba tunaweza kumbe kama taifa kukaa tukazungumza wote kwa pamoja yetu bila kuzingatia itikadi zetu, bila kuzingatia hata imani zetu za kidini. Maana sasa hivi tunaweza kukaa watu wa madhehebu yote tukazungumza. Hichi kitu jamani ni kitu adimu sana. Sasa kama taifa, hii ni fursa muhimu, tukae tuitumie. Tuitumie si kwa siasa, tuitumie katika kutizama kama nchi tunahitaji kwenda wapi. Tutazame kwanza tulionayo kama Tanzania. Hii nchi ni tajiri sana, nchi ambayo yani ndio ninasema sheer size yake tu, kilomita za mraba 947,000. Jamani, water bodies, yani si rahisi kwamba tuna kilomita za mraba 61,000 Tanzania za water bodies. Yeah. Tuna resources zote tunazohitaji. Tuna utulivu, tuna mshikamano. Lakini tunashindwaje leo tunakwenda kukopi watu wameanza juzi juzi? Tunashindwaje kufika? Tutizame kwa mfano nchi kama Malaysia walikotoka. Walikuwa na racial tensions, walikuwa masikini tu kama sisi wakati tunapata uhuru. Leo wako wapi? Wale watu wako advance. Na uzuri advancement yao tutizame kwamba hawa hawakutumia kama nchi kama ya Ulaya. Nchi za Ulaya wamechukua rasilimali kutoka kwetu huku, wamejengea nchi zao. Hawa wamejenga nchi zao, hawakutumia rasilimali ya kupora kwa mtu yoyote. Wamejipanga, wamejiweka vizuri, wametumia rasilimali yao, wakajua tunahitaji kitu gani. Hizi tension walizokuwa nazo za kikabila, za kidini walikuwa nazo, lakini waliweza kuzi overcome. Nakumbuka wengine labda kama Mahathir aliwahi kufukuzwa kwenye chama chake wenyewe kwa msimamo wake wa kwamba no, lazima Wamalei wawe na nguvu zaidi, watazamwe vizuri zaidi kuliko wengine. Lakini baadaye akawa ndo muunganishaji wa ile nchi. Ile nchi na watu wa makabila tofauti. Leo wako wapi? Wako mbali, wamefikia mbali sana ukilinganisha na sisi. Kwa nini? Na wengine na wengine na wengine. Na sisi kama nchi nadhani tunahitaji tujitathmini, wapi tunakosea. Inakuwaje leo kwa mfano unakuwa nchi kubwa kama hii Tanzania, resources zilizonazo, unakuwa kwa mfano na serikali za mitaa za Tanzania, halmashauri sijui na kitu gani yote yaliyoko, unaambiwa wanakusanya mapato chini ya trilioni 1, halmashauri zote za Tanzania, resources zote zilizoko chini ya halmashauri. Tuna tatizo la msingi. Inakuwaje kwa mfano tunashindwa kutumia hizi? Sasa mimi nadhani tujiulize tatizo liko wapi? Tumekuwa hodari wa kulaumiana. Kwa hivyo mimi nadhani jambo la msingi tunapokwenda kwenye katiba mpya, mimi nadhani kama Watanzania, hebu tuache kidogo kufikiria vyama kwamba unajua tukiwa na mfumo huu Chama fulani kitafaidika. Ukiwa na tume nini huru ya uchaguzi, labda ndio utakuwa maana yake unaondoa chama fulani, au maana yake chama fulani ndio kitakuwa na nguvu. Hayo sio mambo ya kufikiri sasa, kwa sababu tukipoteza fursa hii hatuwezi kuipata tena. Lakini jambo jingine la msingi ambalo ni jambo la kufikiria sana ni kwamba sisi baina ya 2014 na leo tunapozungumza uchaguzi wa tunapozungumza mchakato wa katiba mpya, Mungu ametupenda sana. Mungu ametuletea somo kipindi hichi cha miaka 6 sijui 7 iliyopita. Kuna kipindi hichi cha awamu ya 5. Tukizungumza mambo ya nchi lazima tuwe wa kweli. Kuna mambo mazuri ambayo yaliweza kupatikana, kuna mambo mabaya yaliyotokea ambayo ni mabaya sana kwa kweli. Sasa ni kama mimi nasema ni somo kwa taifa, tujiulize kwamba haya mazuri yaliyopatikana yaliwezaje kufikiwa na yafikiwe kwa misingi ambayo ni sustainable. Turasimishe zile njia za kuweza kuyafikia mambo yale, kuwa na discipline, kuwa na bila kucompromise taasisi, yasitegemee mtu. Manake tunazungumza leo yalipatikana yale kwa sababu ya fulani. Hapo hilo ni tatizo kubwa zaidi, kwamba delivery zinafanyika kwa sababu fulani yupo hapo, manake una tatizo kubwa zaidi. Ni vizuri kusema kumbe hili liliwezekana ambalo halikuwezekana miaka mingi, lakini fulani alipokuja alitumia njia gani? Tuzirasimishe, tujenge mfumo wa kitaasisi wa kuyafikia yale yale mazuri bila kucompromise, bila kutegemea kwamba akiwepo fulani. Lakini kuna mabaya pia yaliyotokea ambayo ni mabaya sana, kwamba unafika pahala kwamba kwa sababu fulani yupo, kila mtu, hakuna anayesema, hujui aliyokuwa wa chama hicho, hujui, humjui mstaafu, humjui mwenye nguvu, taasisi zote. Nchi ambayo unafika pahala Controller and Auditor General kwa mfano unamuondoa kwenye ofisi ukijua ni kinyume na katiba. Haiwezekani ukawa nchi ya namna hiyo, mbali ya mengine na mengine. Sasa hii miaka 6 Mungu tumetoka kwenye mchakato wa katiba. Kama Mungu asema ngojeni niwaeke darasani muone. Sasa tutumie haya mafunzo tuliyopata, tutengeneze mfumo ambayo tutaweza kuyapata mazuri, tutaweza kuondokana na mabaya bila ya kutegemea mtu, tukajenga mifumo ya kitaasisi ya kuendesha nchi. Kwa hivyo hayo ni ya msingi sana, na kwa sababu hiyo ndio maana nasema hatuwezi kuanza na katiba ile iliyopendekezwa. Kwanza kwa sababu hiyo, lakini sababu nyingine kubwa ya msingi ni kwamba katiba ni zao la watu. Katiba ile inayopendekezwa kusema kweli haikuzingatia, kuna mapungufu mengi. Lakini na jambo jingine la msingi la tatu ni kwamba moja katika tatizo kubwa tulilonalo la kikatiba katika nchi yetu ni suala la muungano. Tunahitaji kurekebisha muungano wetu uwe sustainable, usitegemee chama fulani kuweko madarakani. Mfumo wa serikali mbili kwa mfano, mimi ninaamini kama leo CCM itaondoka, it's going to collapse. Sio sustainable, hauwezi kuhimili mabadiliko ya kisiasa, na ndio maana inatumika nguvu kubwa, ndio maana inatumika hii dogma ya kwamba manake hawa wakiwepo hawa watakuja kuhatarisha muungano. Si kwamba anahatarisha, ni kwa sababu tumejenga mfumo ambao hauhimili mabadiliko ya kisiasa. Sasa unakuwaje na mfumo wa kuendesha nchi ambao unategemea awepo fulani tu? Kuna tatizo kubwa, na tushukuru kwamba halikutokea tatizo likaja sasa hivi bado tunao. Ni vizuri nadhani tutumie fursa hii kuweza kufanya marekebisho, tuone yale makosa na tuweze kuyarekebisha.
Mwaka 2014 wakati ukiondolewa kwenye wadhifa wako, kama ambavyo makala yetu imeeleza, jambo kubwa ilikuwa ni msimamo wako, na hasa kwenye swala la katiba ambapo msimamo wako mkubwa ulikuwa ni serikali tatu. Lakini je, msimamo wako bado uko vile vile?
Kwa mujibu wa sheria ile ya mchakato wa katiba, Tume ya Warioba ilipewa kazi mbili na ambazo mara nyingi tunazisahau. Kazi ya kwanza ilikuwa ni kukusanya haya maoni ya wananchi, lakini wakisha kuyakusanya sio wakapeleke dampo au wakampeleke mtu yoyote. Kazi ya pili waliopewa, na ndio peke yao waliopewa mandate hiyo, ni kutafsiri Maoni ya wananchi wanataka nini kwa ujumla wake, na wakapewa mandate mpaka ya kuandaa mswada wa katiba ambayo inatokana na maoni ya wananchi. Huo ndio uliokuwa mchakato, ndio mchakato mzima wa katiba. Kwa hivyo wananchi wa Tanzania walitaka kwa mujibu wa Tume ya Warioba ambayo ndio iliyopewa mamlaka ya kutafsiri maoni ya wananchi kwa mujibu wa sheria. Sasa waliona kwamba wananchi wa Tanzania wanataka mfumo wa serikali tatu. Na kwa nini? Ni kwa sababu mfumo wa serikali mbili umekuwa na mapungufu ambayo si rahisi. Tunaondoa mara nyingi tunaita kero, lakini kwa kuondoa kero ndio maana hatujafika pahala pazuri, kwa sababu unakuta historia ya kuondoa kero, kwa mfano, kero zimeanza immediate baada ya muungano wenyewe. Kumbuke kwamba baada ya kuwa muungano tu ikaongezwa baada ya kufa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki, likaongezwa suala la benki kuu katika kwamba ni suala la muungano, jambo ambalo kwa mfano Rais Karume wa mwanzo ambaye ndo aloingia kwenye muungano alikataa, na baada ya kukataa akaanzisha PBZ, na mpaka amefariki yeye, ameondoka Jumbe, ameondoka Wakili, ameondoka Mzee Mwinyi, ameondoka mpaka Dr. Salmin. Zanzibar haijawahi kutumia benki kuu kwa kipindi chote hicho. Attempt ya mwanzo ilikuja kutumia benki kuu baada ya IMF kuja mwaka 96. Kwa hivyo unakuta tokea mwenyewe Mzee Karume aliona matatizo, lakini ukija Mzee Jumbe aliona matatizo yake, ukija wakati wa Salimini na viongozi wengine wote. Na mambo mimi nasema tuyatazame mambo makubwa manne au matano, pengine watu hii wafahamu kwa nini muungano una kasoro za msingi. La kwanza, kwa mfano, mnapoungana, kwanza tukumbuke kwamba Zanzibar na Tanganyika walipoungana, hizi zilikuwa ni nchi mbili huru, ni wanachama wa Umoja wa Mataifa. Sasa na zimeungana kweli, Zanzibar ilikuwa ndogo na ni ndogo, na Tanganyika ni kubwa na ni kubwa bado. Lakini kwenye sovereignty si suala la demography, si suala la geography, sio idadi ya watu, sio ukubwa wa eneo, ni suala sovereignty, haitegemei yote hayo. Kwa hivyo tulichokuwa nacho sasa ni nini? Ni shared sovereignty. Badala ya kwamba sovereignty hizi zikawa mbili, kila mmoja akawa na sovereignty yake, tumeamua kuwa na shared sovereignty. Katika shared sovereignty unahitaji la kwanza katika serikali, jambo la msingi ni nini? Ni kutunga sera za kuendesha mambo yenu, si ndio? Sasa unapotunga sera kwa jambo la muungano, kwa sababu tukumbuke kwamba msingi wa muungano wetu sisi, mfumo wake ni kwamba tuna mambo ya pamoja, tuna mambo ya exclusivity, kila upande una mambo yake ambayo si ya muungano. Ndio inavyosema ibara ya 4 ya katiba, na ndio inavyosema ile nini ya kifungu cha 5 cha hati ya muungano. Tunachozungumza mimi ni kwamba kama mmekubaliana mambo haya 10 ndio ya muungano, lazima mnapotunga sera za mambo yale ya muungano, si pande zote mbili muwe na voice, yani muwe na sauti katika kuyatungia sera. Ndio inavyotakiwa. Kwa mfumo wetu wa sasa au wa muungano tulionao wa serikali mbili, upande mmoja tu ndio unakuwa na voice, ndio unaamua tufanye nini, na wanapoamua wanatazama zaidi mazingira yao, wanasahau kabisa mazingira upande wa pili. Hilo ni tatizo, kwa sababu sera za muungano za serikali ya muungano zinatungwa kwa kupitia baraza la mawaziri, ambayo representation ya Zanzibar haipo kikatiba. Nashukuru wakati ule wa awamu ya hii ya 5 ilipoanza, tumeanza yani awamu ya pili, awamu ya 5. Hakukuwa na waziri hata mmoja kutoka Zanzibar katika baraza la mawaziri. Sasa hiyo voice ya watu hawa kwa upande mwingine ambao mna shared sovereignty itasikilikana vipi? Lakini la pili, mambo ya pamoja haya na mambo ya kiserikali yanatungiwa sheria, kwa sababu uendeshaji wake unategemea sheria inasemaje. Kama mna sheria kuhusiana na mambo ya uhamiaji kwa mfano, sasa hili ni jambo la muungano, ni la pamoja. Ulitegemea kwamba pande hizi mbili zitakuwa na sauti, kama sio sawa basi iwe equitable ama equal au equitable.
Lakini kwa mujibu wa katiba yetu ilivyo sasa hivi, ukisoma ibara ya 98, mambo yote ambayo ni ya muungano yamo katika orodha ya kwanza au jadwali la kwanza la muungano. Mambo haya yanapitishwa bungeni kwa wingi wa kura. Kitu cha ajabu, kitu ambacho ni kituko kweli kweli katika muungano huu. Lakini jambo jingine la tatu la msingi katika muungano ni management. Haya mambo ya muungano si yanaendeshwa, yalitegemewa kwamba katika uendeshaji wake basi na mwingine ambaye naye ni sehemu ya muungano huyu naye basi awe na sauti. Mfano mzuri au ukitaka kuona ni vipi nazungumzia jambo hili ni kwamba kiongozi katika uendeshaji wa mambo ya muungano ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais wa Jamhuri ya Muungano anaendesha, anasimamia mambo ya muungano na mambo yasiyokuwa ya muungano ya Tanzania bara, si ndivyo? Lakini chukua, twende kwenye uchaguzi wake. Uchaguzi wake ukiangalia ni kwa wingi wa kura, si ndio? Sasa wapiga kura wa Tanzania bara ni wangapi? Si zaidi ya milioni 30. Wapiga kura Zanzibar hawazidi 600,000. Sasa ukisema kwamba huyu rais anachaguliwa kwa wingi wa kura, maana yake wale wengine 600,000 hawa hawana sauti katika kumchagua, wakimtaka wasimtake, wakimpenda wasimpende, huyu ndio atakuwa rais wao. Sasa huyu anategemea tu discretion yake. Sasa hiyo, huu muungano unakuwa muungano gani tena ambao nyinyi hamna sauti? Na wengine kuna mifano, mfano Marekani. Ukitizama Marekani wanapofanya uchaguzi wa rais, ndio maana wana kitu wanaita collegiate vote. Collegiate vote maana yake peke yake, sababu yake ya msingi, hakuna sababu nyingine, ni kulinda muungano wao, ile federal system yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu rais wa ukitizama kwa mfano Marekani yenyewe ilivyo, ukitizama jimbo kama la California, it's more than 40 million people, lakini nenda pahala state ndogo kama Maine au Wyoming. Maine ni watu nadhani milioni 1.6 kama wanafika. Wyoming nadhani less than 1 million. Sasa huyu ina maana kama ungekuwa na utaratibu huo, ingekuwa majimbo kama California, Texas na majimbo makubwa ndio anamchagua rais wa Marekani, lakini hawa wengine wadogo wadogo hawana voice katika kumchagua rais wa Marekani. Sasa sababu unakuwa sasa na federal system gani? Ndio maana wakaja na mfumo wa kwamba hizi state ndogo, na ndio maana wote wanaopigania urais wanaziheshimu kwa sababu inabidi wapate ridhaa yao ili wao nao wawe rais. Na kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio inayotengeneza accountability. Haiwezekani constituency ambayo unaiwakilisha as a constituency, maana Zanzibar is a constituency kwa uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano, na kwa sababu hiyo shared sovereignty, na kwa sababu ya kuwekwa kwenye muungano, haiwezekani kwamba watu wa Zanzibar wasiwe na sauti katika kumchagua rais wa muungano ambaye wamemkabidhi sovereignty yao, ikiwemo pamoja na foreign affairs, ulinzi, vyombo vya ulinzi anavyo yeye, lakini that's an important part ya sovereignty. Sasa haya, hizi ni kasoro za msingi, ukiachia mengine. Kwa mfano, muungano huu una resources zake. Unachukuaje resources za muungano unawekeza upande mmoja? Ndio mfumo tulionao sasa hivi. Ndio maana unakuta kwamba hamna taasisi. Tuna Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mfano, ambayo tunataka tu graduate tuende kwenye federation. Lakini ukiangalia Jumuiya ya Afrika Mashariki yale mambo yake, kwa mfano masuala sijui mahakama imewekwa wapi, si masuala yanayoshughulikia kitu gani yako Kenya, mengine yako Uganda, mengine yako Burundi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ile resources za pamoja zitumike kwa kila pahali. Unapowekeza leo ukaweka taasisi kwa mfano ya muungano Zanzibar, maana yake unafanya kwamba wafanya biashara wa Zanzibar wanafaidika, watu walioko Zanzibar wanafaidika kupata ajira na mambo mengine mbalimbali. Sasa hayo ni mambo ya, lakini hata kwenye kwa mfano masuala ya ile kuzingatia tu katika uendeshaji wa mambo ya muungano wenyewe. Kwa mfano leo tuna elimu ya juu, tunasema ni jambo la muungano, lakini serikali ya muungano haijawahi kuwekeza hata kitu kidogo katika elimu ya juu Zanzibar. Kuna ndio tuna vyuo vikuu vimejengwa hapa sijui na mhala mwingine, lakini yenyewe kuwekeza sema kwamba hili ni jambo la muungano, si ndivyo? Tuna na taasisi nyingi, mambo mengi kama hayo. Sasa haya ni mambo ya msingi ambayo si rahisi Kuweza kuyapatia ufumbuzi katika mfumo wa serikali mbili. Huyu ambaye yeye kapewa umeneja wa mambo haya mawili kibinadamu tu, hata leo Zanzibar ukisema unaipa isimamie shughuli za muungano, watajisahau tu, wataamua mambo kwa kuzingatia wao wenyewe. Kwa hivyo mfumo wetu wa muungano kwa serikali mbili una kasoro za msingi, yani una inherent deficiency ambayo unaweza na hisi kuirekebisha kwa mfumo wa serikali tatu. Kwa hivyo si suala eti la kwamba unapenda tu kwa utashi, na ndio maana watu wengi wakaunga mkono serikali tatu, kwa sababu hata kuna watu upande wa Tanzania bara wanaona kama Zanzibar inafaidi sana, kumbe hawajui tu kinachoendelea. Kwa hivyo mimi nadhani langu ni kwamba mfumo wa serikali tatu ni wa muhimu katika kuulinda muungano wenyewe, na mimi msimamo wangu bado ni hapo hapo.
Kwa hiyo jibu msimamo wako?